Habari za Hanang, mheshimiwa, na poleni sana.
Asante sana. Habari za Hanang ni kama unavyosikia, tumepata changamoto kubwa ya unaweza ukasema ni mafuriko, lakini ni tope ambalo limetoka mlimani limemiminika kwenye mji wa Katesh na imeharibu biashara za watu, maisha ya watu imeenda, miundombinu, lakini pia upande wa kata ya Gendabi, kijiji cha Gendabi nako imeondoka na kijiji kizima. Kwa hiyo tuna hiyo taharuki kwa sasa.
Sasa tumeona viongozi wakubwa wa serikali wakifika huko, na pengine labda ni kitu gani ambacho mnakifanya, kwa sababu najua uongozi mzima wa mkoa na serikali pia iko huko. Nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu?
Ninakushukuru sana. Awali ya yote, mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewaangalia wana Hanang wakati huu ambao tuna changamoto kubwa, na kazi kubwa inayofanyika kwa sasa ni kujaribu kufungua miundombinu, kuokoa watu ambao wamekwama kwenye tope, lakini pia kuokoa miili ya wale ambao tayari wamepoteza maisha.
Sasa kwa hivyo bado kuna watu ambao wamekwama kwenye tope mpaka muda huu.
Kwa sababu kwenye hali hii, na ilitokea wakati ambapo watu hawakutarajia, ni jambo la dharura. Kuna watu ambao bado hawajui ndugu zao wako sehemu gani, kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta tukiamini wengine watakuwa wamenasa kwenye tope, wengine watakuwa maeneo mengine. Kwa hiyo harakati za uokoaji zinaendelea.
Sasa kuna wale ambao wamepoteza makazi, kuna wale ambao hawajui ni sehemu gani sasa wanakwenda. Ni kipi ambacho mmekifanya?
Kwa kweli serikali yetu imekuja timu nzima na wameweka utaratibu mzuri. Tumetengeneza makazi ya muda ambako watu ambao wamepoteza makazi wanafikia, lakini wanapata huduma zote ambazo serikali inazitoa, na ndio maana nasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameelekeza nguvu yote ya serikali Hanang na kuhakikisha kwamba wana Hanang angalau wanapata usaidizi katika wakati huu mgumu.
Sasa pamoja na shukrani ambazo umezitoa kwa Mheshimiwa Rais, ametoa pia agizo la kusimamia gharama za mazishi ya wote ambao wamepoteza maisha. Kuna maandalizi yoyote pengine ambayo tayari yamekwisha anza ya maziko?
Maandalizi yanaendelea kwa maana ya kwamba wale ambao wamepoteza maisha, taratibu za kukabidhi zile miili ambayo tayari imekwisha kutambuliwa inaandaliwa, na zoezi hilo linasimamiwa na serikali na serikali inagharimia upande wa majeneza na zile huduma za mazishi, na maandalizi hayo yako kwenye hatua za mwisho mwisho.
Sasa tutaendelea kupata taarifa zaidi kutokana na hayo ambayo yanaendelea huko, lakini wewe ni mbunge na hilo ni jimbo lako. Pengine ulipata hisia gani pale ambapo ulipewa taarifa hii, na unaweza pia kutuambia kama ulikuwepo eneo husika au
Yaani kwa maana ya mwanzoni ni jambo ambalo mtu unaweza usiliamini, na mimi nilipata taarifa nikiwa njiani naenda Tarime ambako tulikuwa tunaenda kukabidhi vifaa kama kamati ya Bunge. Sasa ilibidi nigeuze njiani, niahirishe safari niweze kukimbilia ili niweze kusaidia kile ambacho kinawezekana, na ni taarifa ya kushtusha, na wakati ule mwingine anaweza akasema jambo lolote, lakini kwa sasa wataalamu wetu wako mlimani kule ili kuweza kutathmini hasa chanzo ni nini, ili hatimaye tahadhari iweze kuchukuliwa. Na kwa wakati huu tu ni waase wana Hanang, kila mtu aweze kufanya kile ambacho kinawezekana kusaidia wale ambao wanahitaji msaada, lakini pia katika wakati huu ambako bado kuna maeneo mengi yamejaa tope, tuende hatua kwa hatua na serikali ili tuweze kufuata maelekezo ya wataalamu na watuongoze vizuri, na hatimaye yale madhara yaweze kusimamiwa kwa ukaribu na serikali yetu.
Wataalam tayari wako kwenye mlima. Kuna chochote ambacho wamekitoa ama kukizungumza kwamba pengine wameanza kupata hisia ni nini ambacho kilisababisha hali hii kutokea?
Kwa hatua awali bado watatoa taarifa wakishakamilisha, kwa sababu ndio wamepanda mlimani.
Okay, sawa sawa. Mheshimiwa Hhayuma, sisi tukupe pole sana, lakini pia tunaendelea kuangalia na kuangalia ni kitu gani ambacho mnaendelea kututaarifu kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla. Tutoe pole nyingi sana sana sana.
Asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.